Tunapozungumzia rohoni,
When we are talking about living in spirit,
rohoni maana yake tunazungumzia
it means we are talking
ulimwengu
the realm
wa kiimani
of faith, whereby inside of it
ambapo ndani yake wafalme wawili ndio wanaoishi.
the two kings are living there.
Wafalme wawili ndio wanaoishi.
Two kings are living there.
Mfalme wa kwanza,
The first example, the first king
mfalme wa kwanza ni Mungu,
is God,
yaani
that
ufalme wa nuru.
the kingdom of light.
Sasa leo nahitaji kukufundisha
Today, I need to teach you
ulimwengu wa roho na namna ya kutembea ndani yake
the spiritual realm and how to walk in the spiritual realm and its benefits
na faida zake katika kutembea ndani yake.
Amen.
when you are working in spiritual realm.
Lakini sitaweza kukufundisha kwa siku moja leo.
But I can't teach you in one day only.
Hili somo litaenda sehemu nyingi
This topic will move for a certain sessions, and it is a very good session to those people who understand.
na ni somo zuri sana kwa watu wenye ufahamu. Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Sema ufalme wa Mungu
Say the kingdom of God
Ufalme wa nuru,
na ufalme wa shetani.
and the kingdom of Satan.
ufalme wa shetani.
Muulize mwenzako, unajua chimbuko lako ni wapi?
Ask your neighbor, where is your nature?
Chimbuko la mwanadamu yoyote
The nature of any human being
limeanzia rohoni.
has started in spirit.
Sikiliza.
Listen.
Chimbuko la mwanadamu yoyote
The nature of any human being has started in spirit.
limeanzia rohoni. Mwambie mwenzako, kabla hujaja hapa duniani wewe
Tell your friend, before you have come to the earth,
ulikuwepo kabla.
you were there before.
Nimesemaje?
What did I say?
Nimesemaje? Hebu muulize tena mwenzako, ulikuwa wapi wewe?
Ask your fellow again.
Muulize tulisha kuonaga wapi? Umkumbuki? Haleluya. Mwambie mwenzako, kabla hujazaliwa kwenye tumbo, kabla hujaingia kwenye tumbo la mama yako.
Tell your friend, before you have born, before you have entered in the womb of your mom, you were there.
Mwambie kabla hujaingia kwenye tumbo la mama yako, ulishakuwepo. Ulikuwa wapi?
Where were you before?
Kwenye ulimwengu wa roho.
In the spiritual realm.
Amen.
Hakuna mwanadamu anaweza, angalia, hata kama kuna mimba inayotungwa bahati mbaya, ile sio bahati mbaya, alishakuwepo.
Even though the mom was conceived accidentally, there is no accident.
Mtumishi unasemaje? Mtumishi unasemaje? Hata kama mimba hakuna bahati mbaya, alishakuwepo.
There is no accident.
Amen.
Kama ingelikuwa bahati mbaya basi isingetokea hiyo mimba.
If it was accidental, it means it couldn't happen. Isn't so? Isn't so?
Kweli.
Mbona hujanielewa? Kabla hujawepo wewe, anasema nalikujua kabla misingi ya dunia haijaumbwa.
Before you are here, he's saying that I knew you before. Before the foundation of the world have been kept.
Maana yake nini?
What does it mean?
Ulishakuwepo kabla hujaja duniani.
You were there
Amen.
Ulikuwa wapi?
before you came to the world. Where were you?
Kwenye ulimwengu wa roho.
In the spiritual realm.
Amen.
Hii chakula inahitaji watu wazima. Hii chakula inahitaji nini?
This is for adults.
Watu wazima, watu
Inahitaji nini?
For adults only.
wazima, watu wazima.
Hii inahitaji nini? Inahitaji nani? Muulize mwenzako, umeshakuwa mtu mzima kiroho au unaweza kuwa na ndevu lakini muangalie.
Ask your friend, have you grown up spiritually?
Muulize umeshakuwa rohoni kweli wewe? Sorry, mwambie umeshakuwa. Unaweza tukawa tunakuangalia kwa mwili kweli mama mnene, mkubwa, mtu mzima, lakini kiroho bado ni mchanga sana. Muulize umeshakuwa? Anakwambiaje? Rudia, anzia mwanzo kabisa.
Tunapozungumzia neno rohoni, maana yake tunazungumzia ulimwengu wa kiimani ambapo ndani yake wafalme wawili ndio wanaoishi.
Fungua. Mfalme.
Mfano wa kwanza ni Mungu, yani ufalme wa nuru, na ufalme wa pili ni ufalme wa shetani, yani ufalme wa giza.
Hebu oh, sama, okay, sorry. Fungua kitabu cha Yeremia 1:4.
Open the book of Jeremiah 1:4.
Unajua kabla sianza kufundisha namna ya kutembea rohoni, lazima nikufundishe rohoni kukoje. Kwa sababu watu wengi hili somo hawalielewi. Neno la Bwana likanijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Angalia, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Alikuwa anakujua uko wapi?
Before I formed you in the belly, I knew you.
Hapa ni Mungu anazungumza na Yeremia.
This is God talking to Jeremiah.
Huyu ni nani?
This is God talking to Jeremiah.
Mbona kama hapa nataka nasikia sehemu wanapozungumza. Hapa ni nani?
Tuendelee kusoma kwa pamoja. Tusome tuanze mstari wa 4 pamoja.
Neno la Bwana
likanijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Sikiliza. Kabla, anasemaje? Kabla
sijakuumba katika tumbo nalikujua.
Kabla
sijakuumba katika tumbo nalikujua.
Mungu alikujulia wapi? Mungu alikujulia wapi?
Rohoni.
In spirit.
Ah.
Oh.
Sasa nataka kuanza kueleweka.
Now you can understand me.
Sikiliza.
Listen.
Asili yako wewe mwanadamu
The nature of you human being Is in spirit.
ni rohoni. Mtumishi, bado unazungumza nini?
What are you talking about, servant of God?
Wangapi wananielewa mpaka hapo kidogo?
How many are understanding me?
Usinyoshe kidole kama uelewi.
If you don't understand, don't raise up your hand.
Kabla hujawepo duniani,
Before you are in the earth,
ulishakuwepo.
You were there before.
Kwa asili yako wewe mwanadamu
So your nature as human being Is in spirit.
ni rohoni. Ngoja tutende taratibu.
Wait.
Tende taratibu.
Let us go slowly.
Tunapozungumzia neno rohoni,
When you are talking about in spirit, in a simple language, I, Prophet Frank,
kwa lugha rahisi, mimi nabii Frank, kuna Frank mnayemuona wa nje.
There is a prophet, there is a Frank you are seeing outside.
Huyu mnayemuona amevaa shati na jeans yake hapo na simple hapo, rabakali moja.
The one dressed in jeans and his shirt. Yeah.
Huyu ni Frank wa nani?
This is outside.
Huyu ni Frank wa nani?
Wa nje.
Anayeonekana kama kakijana kadogo.
The one whom you seeing as a young man.
Lakini katika ulimwengu wa roho kuna Frank wa ndani.
But in the spiritual realm, There is the inside Frank.
Narudia.
I am repeating.
Nisikilize.
Listen to me.
Wewe unaitwa Judith.
You are called Judith.
Wewe unaitwa Grace.
You are called Grace.
Unaitwa Jerome.
You are called Jerome.
Kuna Jerome wa ndani na kuna Jerome wa nje.
There is a Jerome of inside and there is a physical Jerome.
Jerome wa nje tunamuona.
The one who is physically Jerome, We can see him.
Yamkini ana afya njema.
Maybe he's good, he has good health.
Yamkini mnene.
Maybe he's fat And he's handsome.
Handsome boy. Je, Jerome wa ndani yukoje?
How about Jerome who is living inside or in spirit?
Ndio nataka kufundisha leo ambayo iko ndani mwako.
That is the one whom I want to teach you today, who is living inside of you.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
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 Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Sasa kuna kitu kwa uelewe
Now, there is something you're supposed to understand.
kabla sianza kufundisha namna ya kutembea rohoni.
Before I teach you the way to walk in spirit,
Muujiza wowote,
any miracle, not only here, any place in the world, any miracle which is happening, any prophecy of God that is being done, any signs, any healing
sio tu hapa, mahali popote duniani, muujiza wowote unaotokea, unabii wowote wa kimungu unaofanywa, ishara zozote, uponyaji wowote unatokea kwenye ulimwengu wa roho.
is from spiritual realm.
Amen.
Sema ulimwengu wa roho.
Say spiritual realm.
Ulimwengu wa roho.
Magonjwa yoyote pia,
Any sickness,
umaskini wowote ule, mateso yoyote yale, chanzo chake kinatokea wapi pia?
the poverty, any sufferings,
Rohoni.
its source is from the spiritual realm.
Nimesema ulimwengu wa roho
I said the spiritual realm has carried two great kings.
umebeba wafalme wakuu wawili, Mungu ambaye ni mfalme wa nuru,
God, who is the king of light, and the Satan,
na Shetani ambaye ni mfalme wa nani?
who is the king of darkness.
Mfalme wa nini?
The king of darkness.
Wagiza.
Mfalme wa nini?
Wa giza.
Sasa ndani ya mfalme wa Mungu
So inside the kingdom of God,
kuna vitu anavyovitoa ndani yake,
there are things which are coming from it.
na ndani ya ufalme wa giza,
And in the spirit and in the kingdom of darkness, in the spiritual realm, there are things which are coming out from the kingdom of the kingdom of darkness.
kwenye ulimwengu wa roho, kuna vitu nao wanavitoa, na vyote vinatolewa
And all of them are being produced so that they can come to us human beings.
vije kwa watu sisi wanadamu. Ngoja nije taratibu, na nielewa, tutanielewa.
Let me go slowly, you'll understand me.
Mchawi anapotaka kukuloga,
The witch that wanted to bewitch you
akulogi kwa nje,
is not bewitching you physically.
anakuloga kwenye ulimwengu wa roho.
He's bewitching you in the spiritual realm.
Ukitaka kujua anakuloga kwenye ulimwengu wa roho,
If you want to understand that the witch is bewitching you in spiritual realm,
nakumbuka ushuhuda yule mama ambaye alichukua maji
I remember the testimony of one mother who took anointed water for releasing the witchcraft and destruct the witchcraft.
ila kufichua uchawi na kuharibu uchawi. Huyu ushuhuda mlishamsikia.
You have already heard about the testimony.
Anasema aliponyunyizia siku ya tatu,
She was saying when she was sprinkling anointed water on the third day,
anasema akasema alikuwa yuko na mjukuu.
she said that she was living with her grandson.
Anasema mjukuu akahisi kama vile kuna mtu ndani.
The grandson was feeling that there is somebody inside.
Alafu bibi akawasha taa.
And then the grandmother switched on the light.
Kuwasha taa anamkuta mtu amefanyaje? Amejikunja.
After switching on the light, he saw somebody inside who was naked.
Yuko uchi wa mnyama. Mchawi.
It was a witch, a wizard.
Angalia maajabu yaliyopo.
See the wonderful things.
Amefunga mlango vizuri.
He has closed the door very well.
Amefunga na madirisha vizuri.
He has closed also the windows.
Hakuna sehemu pa kupita.
There is no any place for somebody to pass.
Swali linakuja.
The question is coming.
Huyu mchawi ameingiaje hapa?
How did the wizard enter inside?
Maana yake nini?
What does it mean?
Yeye anatembea kwenye ulimwengu wa roho.
It means that the wizard is working in spiritual realm.
Akitaka kufanya chochote cha kwake,
If he wants to do anything, he's going in spiritual realm.
anaenda kwenye ulimwengu wa roho. Apigi kelele katika hali ya kawaida.
He's not shouting normal way.
Huyu utampiga makofi atakuangalia.
You will beat him or her and you will look you like that.
Atakuja kwenye ulimwengu wa roho.
He will come in spiritual realm.
Maana yake nini?
What does it mean?
Kuna kitu nataka nikufundisha hapa.
There is something I need to teach you.
Angalia amekaa hapa ndani.
See, the wizard has stayed inside.
Maana yake siku zote yuko anayekujaga na akaaga pale pale.
It means that every day he was entering inside and he was doing his things there.
Na kufanya mambo yake pale pale. Hawamuonagi.
And they don't see him.
Nini kilichotokea?
What happened?
Maana yake haya macho
It means that the eyes of this man was closed for so many days.
ya huyu mama yalikuwa yamefungwa kwa siku zote. Lakini yale maji yakafichua nini?
But
Yakamfichua yule mchawi ili aonekane katika macho ya damu na nyama.
the anointed water released. The anointed water released the wizard.
Ndio maana nikasema mchawi anapotaka kuloga, akulogei kwenye macho ya damu na nyama.
That's why I said, any wizard want to bewitch you, is not bewitching you in flesh eyes.
Anakulogea kwenye ulimwengu wa roho.
It's bewitching in spiritual realm.
Anakulogea wapi?
It's bewitching in spiritual
Kwenye ulimwengu wa roho.
Wapi?
realm.
Kwenye ulimwengu wa roho.
Maana yake siku zote alikuwa anaingiaga hapa kwa kupitia ulimwengu wake wa kiroho, jip anatokea hapa ndani.
It means that every day he was entering there in
Ndani ya ulimwengu wa roho ndipo kulipo na utajiri, ndipo kulipo na umasikini.
spiritual realm is where there is wealth, is where there is poverty.
Si unaanza kueleweka?
Are you starting understanding me?
Ngoja nitumie mifano mirahisi uzidi kunielewa.
I can use very simple examples.
Bado sijafundisha na kufundisha tu, nataka kufungua ufahamu wako.
I want just to open your mind.
Nataka niufungue ufahamu wako.
I want to open your understanding.
Umewahi kujiuliza swali moja?
Have you ever asked yourself one question?
Mimi nimejiuliza maswali hayo mara nyingi sana.
I've been asking myself this question so many times.
Mtu anaenda kwa mganga wa kienyeji.
The person is going to the witch doctor,
Nyumba ni nyasi.
and it is hard.
Nyumba ni nini?
It is hard.
Nyumba ya nyasi, porini pabaya.
It is hard. In the wilderness, so bad place.
Anaenda kwa mganga.
And is going to the witch doctor.
Mganga, nataka niwe tajiri.
Witch doctor, I need to be rich man.
Unaweza ukamshangaa
You can wonder yourself.
yule mtu katika hali ya kawaida.
You can wonder at the person. You can be surprised in normal way.
Sasa nyumba yenyewe ni nyasi.
The witch doctor is leaving the heart.
Maana yake ni umasikini wa nini?
It means that that is poverty in the eyes of flesh.
Umasikini wa mwisho ule, Kwenye macho ya damu na nyama. Alafu anaenda kumwambia nataka utajiri.
And he's going to tell the witch doctor that I need the richness.
Maana yake anaenda kutafuta nini pale?
What does it mean?
Sio nguvu ya kimwili.
Not the body energy.
Ni nyumba ya nyasi.
That is the heart.
Lakini huyo mganga ana nguvu ya kishetani
But this witch doctor is having the power of demons, of make the person to be rich.
ya kumtajirisha huyo mtu. Maana yake nini?
What does it mean?
Unanielewa na kuchanganya?
Are you understanding or I am confusing you?
Maana yake ni hii hapa.
It means
Chochote tunachotaka kutoka kwa Mungu kipo kwenye ulimwengu wa roho.
anything that we need from God, it is in spiritual realm.
Amen.
Hivi naeleweka kama?
Are you understanding?
Na kuchanganya?
Am I confusing you?
Na kuchanganya?
Am I confusing you?
Hapana.
Fungua kitabu cha nini? Kitabu cha Efeso.
Open the book of Ephesians.
Lazima leo ni utangulizi wa somo tu. Leo ni utangulizi wa somo tu. Kwa sababu ile somo ni pana sana.
Nataka kujua kwamba tunachokitaka kinatoka kwenye ulimwengu wa roho.
If you need to know that something that you need is coming from the spiritual realm,
Fungua kitabu cha waraka wa Paulo mtume kwa Waefeso 1 mstari wa 3.
open the book of Ephesians chapter 1 Verse 3.
Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Kuna mtu anaelewa mpaka hapo?
Amen.
Na kuchanganya au na kuchosha? Rudia tena.
Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani ya Kristo.
Sikiliza.
Listen.
Sikiliza, niangalie. Niangalie. Hatupokee uponyaji
We are not receiving the healing
kwa namna ya kibinadamu.
In humanic way.
Ndio maana nasisitiza jambo hili moja.
That's why I like to insist this thing.
Mtu anapokuja hapa,
When the person is coming here,
sina sindano ya kukuchoma.
I don't have injection to the injection.
Sina dawa ya kukupa.
I don't have medicine to give you.
Nilicho nacho kipo kwenye ulimwengu wa roho.
What I have is in the spiritual realm.
Amen.
Ili kuweza kukipata, lazima na wewe uingie kwenye ulimwengu wa roho.
So that you can receive it,
Oh yes, amen.
you must also enter in the spiritual realm.
Bado hujanielewa.
You have not understood me.
Utanielewa taratibu.
You will understand me slowly by slowly.
Sikiliza.
Listen.
Ulimwengu wa roho ndipo palipo na chemchemu
The spiritual realm is where there is a fountain
ya hii miujiza yote unaoisikia,
of all the miracles that you are
Amen.
ya unabii wote unaosikia.
hearing, of all the prophecies you are hearing.
Na pia ndipo kwa sababu kumbuka nimesema ndani yake kuna wafalme wangapi?
Wawili.
Remember I said there are two kings.
Na ndani ya wale wafalme kuna vitu wanavyovizalisha.
And the kings are producing something.
Hawapo tu kule kwa sababu wapo kule.
They are not there for free.
Wapo, mmoja anazalisha mema na mwingine anazalisha mabaya.
They are producing.
Amen.
One is producing good and another one is producing evils.
Maana yake tunapotaka kuondoa ubaya ulioko kwenye maisha yetu,
It means that if we want to remove the bad things which are in our life,
lazima tuende kwenye ulimwengu wa roho, kwa yule mtu ambaye amesababisha yale mabaya,
we must go in spiritual realm to the person who have caused the bad things to happen.
ambaye ni yuko ambaye ni nani? Ambaye ni nani? Shetani.
Who is Satan?
Nikuulize swali moja.
Can I ask you one question?
Unapotaka kufunga maji ya mto,
When you want to close the system of water,
unaenda wapi?
where are you going?
Unaenda wapi kufunga maji? Chanzo ni wapi? Chemchem. Macho damu na nyama ninapotembea kwamba ninapotoa hatua moja, hatua ni moja hiyo. Hii hapa ni hatua ngapi? Hii ni hatua ngapi?
As the way I'm moving in steps.
Hii ni hatua ngapi?
This is the first step, the second step, the third step.
Hii ni hatua ngapi? Ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa roho unapoanza kutembea kwenye ulimwengu wa roho.
That is the way it is in the spiritual realm. When you start working in the spiritual realm.
Ndio maana natamani kukufundisha leo.
That's why I need to teach you today.
Kwa sababu nikwambie kitu kimoja.
Because can I tell you one thing?
Nikwambie kitu kimoja. Sikiliza.
Listen.
Kuna vitu vingine ambavyo Mungu haviwezi kuviachilia katika macho ya damu na nyama.
There are some things that God cannot release in spiritual realm.
Kwa sababu kuna hatua ambayo bado hujafika kwenye ulimwengu wa roho.
In flesh, because you have not reached in a certain stage. Isn't so?
Angalia, sio kwamba siku za leo ishara na miujiza kufanyika ni ngumu.
Not that nowadays signs cannot be seen.
Ni rahisi sana.
It is very simple.
Ila kwa sababu watu wengi ambao wanafanyiwa miujiza, viwango vyao vya kiroho viko chini.
But because most of people who supposed to receive the miracles, their level of spirit is very down.
Mungu anatembea katika kile kiwango cha chini cha kwao.
God is working in the level which is very low according to the people.
Mfano mmoja mzuri.
For example,
Mtoto ambaye yuko darasa la kwanza,
the pupil who is in class 1,
mwalimu hawezi kumfundisha sana mtoto ambaye yuko darasa la 5.
the teacher cannot teach it the same as the pupil of class 5.
Sasa faida za kukua kiroho
So the benefits of growing in spirit,
pale unapoanza kutembea rohoni,
when you start moving the spirit, the first benefit,
faida namba 1, unapoanza kwenda hatua kwa hatua,
when you move step by step, the first benefit, you will see God apparently.
faida ya kwanza, utamuona Mungu waziwazi.
Are you understanding me?
Angalia, angalia. Atukuzwe Mungu Baba aweze kufanyaje? Awe atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka za nini? Kwa baraka zote za rohoni.
The Lord.
Maana yake nini? Utajiri ambao tunataka leo sisi Wa kumiliki pesa.
It means That the wealth that we need of owning money.
Angalia, kuwa na pesa sio tajiri.
To have money is not to be rich.
Mtumishi, unaniambiaje?
What are you saying, man of God?
Ulimwengu wa roho ndio unaoamuru utajiri wa mtu.
The spiritual realm is the one which is commanding the wealth of somebody.
Ukitaka kujua kwamba kuwa na pesa sio kuwa tajiri,
If you need to understand that to have money is not to be a rich person,
angalia mtu ambaye nimekutana na watu wengi ambao
observe the person. I have met so many people who
ananiambia, mtumishi, hata nikipewa milioni 100 sasa hivi zote zitaisha.
they are telling me if I will be given 100 million, all of them will be finished.
Zote zitaisha. Maana yake nini?
Why?
Ulimwengu wa roho ndio unaomkabidhi mtu utajiri, ndio unaomkabidhi mtu baraka.
The spiritual realm is the one which is giving somebody the blessings and the wealth.
Kama hujapewa kwenye ulimwengu wa roho,
If you don't work in the spiritual realm, the job that you are owning,
hiyo kazi ulio nayo, kama umepewa kwenye macho ya damu na nyama,
if you have been given in flesh, you will be snatched.
utanyang'anywa. Maana ulimwengu wa nyama
Because the flesh realm
hauna nguvu.
is not powerful.
Wenye nguvu ni ulimwengu wa roho.
The kingdom which is powerful is the spiritual realm.
Ndio maana Mungu akimuinua mtu kwenye ulimwengu wa roho, hakuna kumshusha.
That's why when God is raising up the person in the spiritual realm, there is no one to drop him down.
Unaweza unaelewa hapo sasa? Hakuna kumshusha.
There is no one to drop him down.
Amen.
Mfano mmoja mzuri rahisi, Nabii Frank.
For good example, Prophet Frank.
Kuanzia lini umeanza kumsikia akisema vibaya wewe? Kabla hujaja hapa anapigwa mawe mpaka leo.
When you have heard many times people are gossiping about me.
Wanampiga mawe, sio madhabahuni, sio mijini, sio masokoni, sio kwenye vijiwe, kila mahali maneno mabaya machafu.
They are stoning Prophet Frank everywhere, not in town, not in markets, everywhere. They are talking about bad words, evil words.
Lakini angalia mtu aliyeinuliwa na Mungu kwenye ulimwengu wa roho, angalia, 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 hawezi shushwa na mwanadamu.
But see, the person who have been lifted up in the spiritual realm, see, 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 not to be dropped by any human being.
Kwa sababu gani?
Why?
Mtu wa mwilini ana nguvu,
The person who is in his flesh has no power.
Oh yes.
ana nguvu.
Has no power.
Nguvu yake ni ya muda, ni ya muda tu.
The power is for a while. It's for a while.
Amen.
Nguvu inayodumu ni ya ulimwengu wa roho,
Permanent power is in the
Amen.
kwa sababu ya ulimwengu wa roho
spiritual realm. Because in the spiritual realm,
ina nguvu, kwa sababu ni inayotengeneza ulimwengu wa mwili.
there is power because it is the one which is forming the flesh realm.
Mpaka hapo unaanza kunielewa hapo?
Are you start understanding now?
Amen.
Hili somo ni pana, na hapo ni utangulizi tu leo. Okay, fungua kitabu cha Wagalatia. Andika Galatia kwenye mstari, andika Galatia 5:16.
Open the book of Galatians chapter 5 verse 16.
Galatia ngapi? Galatia 5:16. Basi nasema enendeni kwa roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu mwili hutamani kushindana nani?
Na roho.
Na roho hushindana na nani? Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanyaje? Hamwezi kufanya mnayotaka. Basi nasema enendeni. Neno enendeni maana yake mtu akwambia enendeni rahisi, lugha rahisi.
Tembeeni.
Basi tembeeni. Kwa namna nini?
Kwa roho. Walk in spirit.
Nili somo kinielewa. Naomba nipe muda niwafundishe. Yaani naomba hizi ibada hapa katikati niwafundishe hili somo.
Amen.
Yaani kutoka kwenye hili somo una uwezo wa kumwangalia mtu hivi ukajua jambo lake.
Amen.
Ai, uamini. Ndio maana yake makofi yako hayo ni kama ya kichoyo tu. Kwa nini mchawi akuangalie hivi ajue mambo yako, alafu unamwangalia mchawi umjue hata ni mchawi?
Why the wizard can look at you and he can understand your things, but yourself you cannot detect that is a wizard.
Nimesema njia ya kwanza mtu kuanza kutembea rohoni ni nini?
I said the first way of somebody to walk in spirit
Ni kuanza ni kukubali na mafundisho ya neno la Mungu na kuyatendea kazi.
is to accept
Mtu anayekubali mafundisho ya neno la Mungu na kuanza kutendea kazi,
the person who accepts the person who accepts
maana yake ni nini?
the doctrines and start working on it. What does it mean?
Maana yake nini?
What does it mean?
Maana yake mtu huyo tunasema jambo la kwanza ana imani. Hawezi kumwendea huyu hapa usipotembea.
You cannot go to this person if he won't walk in spirit.
Eh? Eh? Hawezi kupokea uponyaji bila kutembea kwenda huko.
You cannot receive the healing if you don't move in healing.
Maana yake nini?
What does it mean?
Yeyote anayemwamini Yesu Kristo
Anybody who believes in Jesus Christ, he must walk in spirit.
ni lazima atembee rohoni. Mnakuchanganya, unanielewa bado?
Am I confusing you or you understand?
Atukuzwe Mungu Baba Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote, baraka zote. Maana chochote unachotaka mbele za Mungu lazima uende rohoni.
Be blessed the Father, Lord Jesus Christ, who has blessed us in all blessings in spirit.
Lazima uende wapi?
You must move in spirit.
Lazima uende wapi?
You must live in spirit.
Kwa hakuna namna ambavyo utaweza kukwepa ulimwengu wa roho kama unamtaka Mungu.
There is no way you can receive without finding God in spirit.
Na hata pia hata kama unataka masuala ya wachawi, angalia, unapoanza kuwa mshirikina.
Even though you want to be a polytheist, when you start to be a polytheist,
Unapoanza kuwa mshirikina, maana yake kule unatembea rohoni katika upande wa giza.
it means that you are walking in spirit in the darkness side.
Watu wa giza hao wanatembea rohoni na hawana shida.
The people who are in darkness are moving in spirit and they don't have problem.
Na baba yao shetani anawafanikisha.
And their father Satan is making them to succeed.
Lakini sisi wa Kristo hatutaki kutembea rohoni.
But as Christians, don't want to move in spirit.
Tunataka tu mchungaji atuombee.
We need only pastor to pray for us, only prophet to pray for us.
Tunataka tu nabii atuombee. Sikiliza, hata nabii anayekuombea, hata mchungaji anayekuombea yupo rohoni.
Listen. Even the prophet is praying for you, even the pastor is praying for you, is in spirit.
Na ili kuweza kupokea cha kwake lazima uwe rohoni.
And so that you can receive from him, you're supposed to move in spirit.
Oh yes.
Mpaka hapo unaweza kunielewa?
Until they have understood it.
Mpaka hapo unaweza kunielewa?
Are you start understanding me?
Hakuna namna ya kuogopa rohoni.
There is no way you can receive if you are not in spirit.
Kuanzia leo nataka tuanze kutembea rohoni.
From today,
Sasa
Amen.
I need us to walk in spirit.
nitakufundisha namna gani sasa kutembea rohoni.
And I will teach you how to walk in spirit.
Nimesema cha kwanza ili uweze kuonekana unatembea rohoni. Cha kwanza ili uweze kutembea rohoni.
I said the first thing that I supposed
Cha kwanza nimesema hicho hapo. Lazima ufanyaje? Ukubali mafundisho.
the first thing is supposed to accept the doctrines.
Ukubali mafundisho ya neno la Mungu. Haribu kile ambacho kimekuua kiroho. Haribu kama ni dhambi imekuua. Wewe Bwana Yesu unaikataa dhambi. Kama ni mafundisho mapotofu yamekuwa, kuna wengine wamekutana na mafundisho yakawaharibu. Badala ya kuwatengeneza wameharibika. Wewe Bwana Yesu nakataa mafundisho mabaya. Mwambie leo unahitaji kutembea rohoni. Leo unahitaji kutembea rohoni. Leo unahitaji kuwa mtu mwingine. Leo unahitaji kuwa mtu mwingine. Rapadoshedele mandalabade. Katika jina la Yesu. Fufuka kiroho. Fufuka kiroho. Fufuka kiroho. Fufuka kiroho. Fufuka kiroho. Fufuka kiroho. Fufuka kiroho kwa jina la Yesu. Ulipokuwa umekufa, leo Bwana akufufue upya. Leo Bwana akufufue upya kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Keti. Nijaze, nijaze nafsi yangu ya kuhitaji ewe Bwana.
Yakuhitaji ewe Bwana, nijaze, nijaze na roho yangu, roho yangu yakuhitaji ewe Bwana, nijaze, nijaze, nafsi yangu yakuhitaji ewe Bwana, nijaze, nijaze na roho yangu yakuhitaji ewe Bwana, nijaze, nijaze.
Nijaze, nijaze na roho yangu ya kuhitaji. Amen. Shika sadaka yako.